Platform Show. Platform Show.
Wapenzi watazamaji wa Platform Show, bana, tuko na Ines Raguel, moja kati ya washiriki wa tuzo za mwaka huu. Bana, tuko naye hapa. Mambo vipi?
Mambo uko sawa?
Nipo vizuri. Umependeza sana. Na nani huwa anakuvika?
Asante. Mimi mwenyewe.
Huwa unajivika mwenyewe?
Ndio.
Yaani hauna hata makeup, hata hauna hata chochote kile.
Ndio, mimi mwenyewe.
Na umezingatia nini kuvaa hivi leo hii hapa?
Pink ni rangi ambayo naipenda mimi, ni rangi inayoonyesha furaha. Yeah.
Bana, umeingia kwenye tuzo mwaka huu kwa mara ya kwanza kabisa. Nataka nijue kipindi ambacho unaambiwa kwamba umeingia kwenye tuzo ulijisikiaje?
Nimefurahi sana sababu sikutegemea kama naweza nikaingia kwenye tuzo kama wengine wasanii, sababu huwa mara nyingi watu waona wanatupuuzia wasanii wenye uko chini. Nimefurahi.
Bana, big up kwanza kwa ngoma yako ya Malo, nikupe maua yako sasa hivi kabla sijafa. Nadhani hata wasikilizaji na watazamaji wanafahamu hilo.
Asante sana.
Na matarajio yako ni yapi usiku wa leo? Unashinda au umekuja kuwashindikiza watu? Tuambie umejipanga pangaje?
Sijui, lakini nikishinda ni furaha, na tena kama sitoshinda ni furaha pia, sababu kila mtu ana muda wake. Yeah.
Bana, mimi nasema shukrani na kila laheri ushinde leo. Haya.
Asante.
Bana, naam wapenzi watazamaji, huyu alikuwa ni Ines Raguel, moja kati ya kina dada ambao sasa hivi anatamba na kibao chake cha Malo, moja kati ya kibao ambacho kinamfanya yeye sasa hivi atambe hapa mjini. Bana, tuko na watu wengi ambao sasa hivi wanaendelea kuingia na tutakuletea update zote za Platform Show Music Award mwaka 2023. Naam, kama kawaida ndugu watazamaji, kama nilivyokuambia watu tofauti tofauti bado wanaingia sasa hivi. Tunaye mheshimiwa kitambo sana mzee baba, karibu sana.
Eh bwana, asante sana.
Naona umetupia mzigo kama wa zamani, sijui tuseme kama ni wa kisasa, sijui Frank.
Yo mwanangu, si unajua tena sometime ndo vile tunajaribu.
Nani kakuvalisha?
Ah, mi mwenyewe nakuaga, yaani mi mwenyewe ni stylist mmoja mbaya sana.
Wewe mwenyewe hapa. Si mamilioni yamedondoka hapa kiasi gani hiki ambacho nakiona mimi?
Hapana, hii siri ya kazi.
Bana Frank, mimi sijakuona kwenye nominees, yani sijakuona kwenye category umeingia, lakini uko hapa. Lengo nini hasa kimekuleta hapa? Kuperform au tu au kuna vingine?
Ah, ni performance tu, hakuna kingine yani.
Na ni kitu gani ambacho unahisi kwamba walikiona badi wakaku bana, unatakiwa uje uperform?
Ya uzoefu, unajua si ni ma legend kwenye vitu kama hivi tunakuwaga na kuna vitu vyetu special tunafanyaga. Kwa hiyo labda washikaji wakaona bwana kama platform wakaona bwana Frank akiwa hapa inaweza ikawa good. Yeah.
Na kitu gani ambacho unahisi utakifanya leo hii hapa hadi mashabiki wale ambao sasa hivi inawezekana ni wazee, baada ya enzi hizo walikuwa ni vijana, utakifanya kitu gani? Hao vijana unajua ni wagumu kuwaelewesha.
Ni surprise, na kitu special tu nimekuja nacho, yani ni kama zawadi yao. Unajua long time kitambo hawanioni kwenye stage nini vitu kama hivyo. Watu wanasema da jamaa amepotea labda, lakini nipo na nitaendelea kuwepo. Kwa nimekuja na kitu special kwa ajili yao na wataenjoy yani.
Okay, bana, swali la mwisho bana, tuzo. Bana, tuzo sasa hivi Burundi tuna tuzo moja pekee. Una kitu gani cha kuambia Platform Show Music Award?
Bwana, kwanza kulaje, alafu kazi nzuri yani. Alafu felicitations, yani felicitation nyingi kabisa yani. Kwao na waendelee kwa hivyo, kwa sababu hii inatupa hamasa kama sisi wasanii. Nadhani hata ambao wako kwenye nomination watakuwa na hamasa fulani na wapa bwana, kesho mwaka wa kufuata tufanye kazi zaidi. Kwa hiyo hii kitu inasababisha wasanii wanakuwa wanafunga buti na wanafanya kazi kwa nguvu zaidi.
Bana, shukrani sana kwa muda wako.
Bwana, asante sana.
Bana, tuko pamoja sana. Bana, hii hapa kama kawaida nilikwambia ni watu tofauti tofauti bana wanaingia sasa hivi. Umeona? Nina mmoja kati ya madirector ambao wapo kwenye nominees. Wanagombea aise. Logic Jamal, karibu sana na naona mmetupia mzee baba. Hali ya hewa ni nzuri.
Alhamdulillah mwanangu.
Na nani kafanya hii kitu?
Hii hapa ni kwa ajili ya mke wangu.
Mke wako ndo katengeneza haya madude haya.
Ya.
Aise, mamilioni hapa kuna kama mamilioni mimi naona hapa.
Mi waga sijisemee uongo, sio pesa ya ajabu sana. Kila mtu anajua bei ambayo ya Air Force ipo sokoni, suti ipo sokoni, zile zile bei ambazo zipo sokoni. Ya.
Bana, kwa mara ya kama ni ya tatu kama sijakosea umeingia kwenye nominees. Baba, mwaka huu umejiandaa vipi mwanangu? Unataka kuwachukua wale wa ma legend ambao unawaona pale, inakuwaje? Umejipanga vipi?
Mi nasema kwamba Majaji watafanya kazi yao. Kile ambacho wanaona kuwa kinanifaa ndio kile ambacho watakifanya. Yeah.
Na kwa mtazamo wako unaonaje?
Mimi kila mtu anakuwa na imani na matarajio siku zote. Yeah.
Bana, naona kuna mtu ambaye kama mmeshindikizana naye, simfahamu.
Huu ni naweza nikasema ni partner kwenye 96 Films kwa sababu mwaka ujao tunazindua kampuni ama nyumba ya uzalishaji wa production hususan kwa upande wa movie.
Ya production.
Huu ni partner, atakuwa ndo naweza nikasema msimamizi ya wa nani wa 96 Films.
Bana, karibu sana mzee baba.
Asante kaka.
Mimi sina la kuzungumza na wala tutafutana.
Ah, haina shida kaka.
Bana, leo naona kwa sababu ya tuzo tu. Bana, tuzo na kwa swali la mwisho, tuzo unazionaje na mwaka huu na miaka iliyopita?
Naweza nikasema kuwa ni level nyingine, ni nafasi nyingine, na nazidi kuwa nawapongeza sana ndugu zangu ambao wanajitolea kufanya vitu kama na hivi, kwa sababu tunakuwa tunatamani kufanya kazi na tupate kile kitu ambacho ni kama kutumotivate kwa zile kazi ambazo tunazifanya. Sasa watu kama wakijitolea kufanya kitu kama na hichi inakuwa ni nguvu kubwa ameitumia, na sisi tunalazimika kuwashika mkono pia zaidi.
Bana, shukrani sana kwa muda wako.
Afwan bro.
Bana, tuko pamoja sana bana. Hii ni Platform Show Music Awards na bado tunaendelea kupokea watu tofauti tofauti ambao wanakuja kutuburudisha na kutufanya leo hii hapa siku hiyo nzuri sana. Bana, miongoni mwa watu ambao pia ninawaona hapa ni Bedi Best, moja kati ya maproducer ambao ninawaheshimu. Bana, heshima zako kwanza kabla tujaenda mbali.
Nashukuru sana, nashukuru kabisa.
Kazi kubwa unaifanya. Kabla sijakuuliza maswali magumu magumu, unashinda au umekuja utakaa tu na baadaye tunaondoka kama ili tulivyo?
Mi si mwenyewe nafanya kazi hapa, yaani tunafanya kazi ili mziki wetu uende mbele. Naweza nikashinda, ndugu yangu mwingine akashinda, yaani mwingine akishinda kama mimi nashinda, fresh tu na nashukuru.
Aha.
Yeah.
Ai, sio unajua kujibu. Bana, nataka nifahamu kwamba aliyekuvika na nini na nini na unaona, namuona hata shemeji yetu na yeye iko pale. Ai see.
Yeah, ni shemeji ndio amepanga kila kitu.
Yeye ndo amepanga hii hapa hii hapa.
Yeah, anahusika na lifestyle yangu. Yeah, man.
Bana, kitu gani ambacho unakiona kwenye tuzo za mwaka huu tofauti na kile ambacho unakiona wewe?
Yaani huu mwaka ni unyama sana. Unajua waga nilikuwa kwa hiyo ya mwaka jana, kuna vitu viko tofauti sana. Unajua hii mambo yote mulitia organization hapa, kuingia unafanya interview nini, yani nakubali sana kila ambaye ameparticipate kwa haya mambo namsalimu sana, nampigia big up, maana naona kila kitu kiko sawa.
Bana, shukrani sana. Shemeji, tusalimie kidogo, tusalimie angalau tupe tusalimie. Mzima lakini naona unapendeza sana.
Yeah, niko mzima. Asante.
Unampa nini huyu ndugu yetu? Kaka yetu kama sijui unampa nini?
Anachokitaka tu.
Anachokitaka ndio unachompa.
Yeah.
Bana, umejipanga vipi ili kaka yetu ashinde mwaka huu?
Tumetumika wote na tunatumaini kwamba hata akishinda itakuwa yani he deserve.
Okay.
Yeah.
Bana, shukrani sana kwa muda wenu, nisiwachoshi sana, mwende mkapumzike.
Nashukuru sana mzee.
Haya bana.
Platform Show. Platform Show.